Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya surati An-Naba, Surat Amma Yatasaalun, na baada ya kuelezea introduction yake na kutaja katika mambo 10 ambayo Mwenyezi Mungu anamzindua binadamu afahamu kwamba yeye ameyafanya Mwenyezi Mungu. Tena mambo haya hakuna binadamu yote anaweza akasema na mimi nimeshiriki katika kufanya mambo haya, ataonekana mwandazimu kama atasema. Kuna mtu aliyomsikia akasema mimi nimeiumba hii ardhi, nimeumba mbingu. Hawezi kusema kabisa, kwa sababu ataonekana chizi. Kwa hivyo hapa baada ya kuisha kuelezea jambo la mwanzo na la pili na la tatu katika kumuonesha binadamu huyo anayepinga kwamba hakuna kufufuliwa, kwa hivyo ni jambo dogo ukilinganisha na haya mengine kwa akili yako ya kibinadamu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo, hakuna kubwa, yote kwake kun fayakun, kuwa na huwa tu hapo hapo. Lakini kwako wewe na kipimo chako finyu, kipimo chako cha binadamu na uwezo wako una mipaka yake mahdud, labda utaona hili kubwa kuliko hili. Ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwenye uwezo kamili uliokamilika subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatufahamisha sisi kwa mujibu wa akili zetu, alam naj'al ardha mihada, hatujali ardhi kama nini, itandiko, waljibala autada, na milima kama ni vigingi, wa khalaqnakum azwaja. Tazameni namna gani anaposema Mwenyezi Mungu kwamba nakakuumbeni kwa nini? Kwa jozi wawili wawili, mke na mume, jike na dume. Waja'alna naumakum subata. Hilo peke yake muujiza. Mwenyezi Mungu anakufanya ulale, na kama anapokuamsha ukarejea katika hali yako kabla ya kulala, vile vile hukujapungua kitu, hujazidi kitu, akili ile ile, maalumati uliokuwa nayo kichwani yale yale, hakuna kilichozidi ila ndoto tu. Kama umeota ndio umeongeza elimu ya ndoto tu basi, umeota hichi na hichi, asubuhi unakielezea, na hicho ndoto hakiko katika ukweli wa mambo fact, bali katika khayal, katika imagination. Waja'alna nawmakum subata waja'alna layla libasa, na tukafanya nini usiku kama ni nguo, ni nguo ya kufunika ulimwengu wote, mkapata nini? Mkapata kupumzika. Kila nchi katika ulimwengu mzima unapata usiku na unapata mchana, ila kwa wakati mbalimbali, kila mmoja na wakati wake kwa mujibu wa nini, wa location yake katika ardhi hii. Naam, waja'alna nahara maasha, tukajalia mchana kwamba ni pala pa nini, kutafuta maisha na kwenda kufanya kazi. Waja'alna nahara maasha. Wabanaina, tumefika aya hii ya 12. Wabanaina fawqakum sab'an shidada. Na hapa limekuja neno wabanaina, na tukajenga, fawqakum, juu yenu, sab'an shidada, saba yenye nguvu, shadid, shidad moja, shadid, shidad nyingi. Sab'an shidada, kwanza sab'an sio sab'atan kwa te, sab'an mudhakkar, ikiwa adad mudhakkar, kwa hivyo maadud muannath, maadud inakuwa nini? Ya kikike. Kwa hivyo sab'an lazima kitu kilichoachwa hicho chenye kusifiwa. Alwasf ni sab'a, na wasfu wa pili shidad, idadi yani, na hii ni sifa. Walmawsuf mahdhuf, chenye kusifiwa hakijatajwa, lakini yoyote yule katika kueleza mazingira ya aya hizi bila shaka inaleta maana sab'a samawatin, sab'a samawatin shidada, hakuna jingine.
Naweza kuunganisha hapa katika jigsaw puzzle yetu hii ya kupitia vipande vipande mpaka ukafanya kitu kilichokamilika. Basi hapana ila sab'a samawati shidada, haina haja kuongeza, mwenyewe utajua tu sab'a shidada moja kwa moja, mbingu saba zilizokuwa na nguvu kabisa. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajenga juu yenu saba zenye nguvu. Na anasema chini katika footnote note ya tafsiri, na tumesimamisha juu yenu mbingu saba zenye nguvu madhubuti. Haya ndio yaliyoelezwa chini. Taib, wabanaina, tunapokuja tukaelezea neno wabanaina na tumejenga, Mwenyezi Mungu anasema yeye, na anavyotumia sifa ya jamu katika kusema sisi, sio mimi. Anataka mara nyingi anaposema mimi anazungumzia jambo la nini? La aqida ya tauhid, kumpwekesha yeye peke yake. Innani ana Allahu, hakika ni mimi ana Allahu, la ilaha illa ana, hakuna anastahiki kuabudiwa ila mimi. Fa basi faabudni, niabudu mimi, siabudu masanamu, siabudu chochote kingine katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faabudni wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala kwa utajo wangu. Kwa hivyo hapa utaona namna gani kwamba anaposema kwamba wabanaina, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, mfumo wa wingi sisi kuonesha adhamatuhu, kuonesha uadhimu wake na utukufu wake, anatumia mara nyingi katika uwezo wake wa kufanya mambo anatumia sighati aljam, sisi, sio sighati mufrad. Mufrad katika ibada tu, qul huwa Allahu ahad, mmoja tu, Allahu samad. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaposema fadhkuruni adhkurkum, sijasema fadhkuruna, tutaje sisi, nitajeni mimi na mimi nitakutajeni. Nitajeni mimi katika kunyenyekea na kuniabudu, mimi nitakutajeni katika kupeni jazaa na kukurehemuni na kukupeni fadhila zangu. Fadhkuruni adhkurum washkuruli, na unishukuru mimi. Adhkuru washkuruli wala takfurun, yani kinyume na hivyo nakuwa mnakufuru. Kwa hivyo hapa aliposema wabanaina, na tumejenga, na kwa mara ya mwanzo inatumika wabanaina, yani sio mara mwanzo, zipo mara chungu zima. Nasema katika mara nyingi haitumiki katika ujenzi wa hizi mbingu saba, ila wajaalna wa khalaqna, khalaqa as-samawati wal ard, kaumba kaumba kaumba. Lakini hapa kule kuumba kwake na kuonesha njia ya kuumba, wabanaina, tukajenga, wabanaina, tumejenga. Idhan as-samau bina, ni jengo. Aliposema wabanaina manake nini? Manake as-samau bina ni jengo, na jengo hili madhubuti kweli kweli. Ikiwa jengo shidad madhubuti, na tizameni nye, araitum ha hiya sama, kama unavyoona mbingu hiyo kila siku, inua kichwa chako juu na mbingu, inua kichwa chako kutoka kufahamu kwako udogoni mpaka unakufa, iko vile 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 vile, huoni tofauti yoyote. Huoni alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, aliposema katika surati Tabarak, ma laha min futur, anasema ja'ala mauta alhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa al-azizu al-ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, aliyeumba mbingu saba kwa matabaka, bitabaqat, sio mutatabika, yenye kufanana, kila moja tibqa lisani, tibaqa. Ma tara fi khalqi rahmani min tofauti, unaona tofauti yote? Farji basar, tazama tena, tazama tena kwa zana zako na research ufanye na uchunguze observation, natumia zana zote unazotaka ulizoziumba wewe binadamu katika mateleskopu ya kisasa haya yenye power ya kuweza kuona mbali kabisa. Hal tara min futur? Je, unaona mipasuko yote? Unaona makosa yote? Unaona ubovu wote? Michaniko yote?
Hal tara min futur thumma rji'i albasara karratain marratain, rejesha tena na tena utazame, chunguza tena na tena, yanqalib laka basaru khasi'an wa hasir. Kwa hivyo hakuna makosa, hakuna mpasuko, hakuna maharibiko yote katika mbingu. Naam, kila utoke unazaliwa na mpaka unakufa na unaona mbingu iko vile vile, la futur wala furuj wala shuquq wala hakadha hiya mundhu khuliqat, toka iliumbwa, wa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha was-samaa wa man alaiha wa ma alaiha wa man alaiha, na mpaka siku ya Kiyama, siku tutapong'olewa kila kitu kaondoshwa. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, siku tupokunja kunja na kuiondoa, lakini mbingu ziko vile vile mpaka siku aliyoitaka ataka mwenyewe. Siku ya zalzalati saa, siku ya nini? Ya mtetemeko mkubwa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawati, siku tutabadilishwa ardhi itakuwa sio ardhi hii tena, na samawati na mbingu zote zitabadilishwa, zitakuwa mbingu hizo tena. Naam, ziko hivi hivi, hakuna uharibifu wote, hakuna shughuli. Naam. Na aya nyingine tunaposoma alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, hamuoni namna gani alivyoumba tibaka. Hii tibaka anasema nini maana yake? Au hapa akasema shidada, anaipa sifa moja, hapa tibaka sifa nyingine. Hapa tibaka kwa shepu ilivyo, wallahu alam taban, na kule shidada kuonesha nguvu wake, umadhubuti wake. Na mfano wake kama sisi tunavyosema, yule bwana katia zege juu kwa sakafu ovyo, kapunja vyuma, nondo mbovu katia zishaoza nyingine, saruji nyepesi, mawe kidogo tukokoto, Sijui kama zege lile litaweza kuisha hata miaka 5 au 10. Si ndio binadamu alivyo, sio? Lakini Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, mnaona tena samawati bighairi amadin tarawnaha, as-samaa mbingu bila hata nguzo ambazo mnaweza kuziona. Zina nguzo, hazina nguzo? Kwenye rai ya kusema zinazo nguzo, lakini hamzioni. Amejenga, yani ameumba ni samaa bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo yoyote, na mnaiona bila nguzo. Tarawnaha bighairi amad, manake wengine wamesema hivyo hazina nguzo, Wengine wakasema la, bighairi amadin tarawnaha, nguzo ambazo si zile ambazo kuweza kuona kwa macho yako kama unavyoziona nguzo hizi na columns hizi, au sio? La, zile nguzo kama mnavyoiona hazina nguzo, au nguzo ambazo zinaonekana. Ikiwa nguzo hizo fasiri unavyotaka, ikiwa ni gravity, ikiwa inertia, ikiwa sijui nini, hiari yako wewe binadamu, sema unachotaka kusema. Kwa hivyo mbingu kaumba, wa bighairi amadin tarawnaha, kama alivyosema, na ina ihtimali kuwa kwamba zipo na hazipo. Ikiwa zipo basi zisizoonekana kwa macho yako, invisible, na ikiwa hazipo basi ndio ubingwa wa Mwenyezi Mungu kwa kuumba bila kuona wewe wala bila kuwepo. Wallahu a'lam. Hauli hivi hivi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, binadamu hajui kitu. Katafana na lugha na kuichambua bighairi amalin tarawnaha, akaleta maana zote mbili. Ameumba mbingu bighairi, bila ya amadin, nguzo, tarawnaha, ambazo mnaweza kuziona, yani bila nguzo, yani ziko mbingu yote hiyo. Wewe binadamu kama tunavyosema siku zote, huwezi kufanya hata mita 200 juu hapa sakafu, alafu sitie nguzo ngapi tena, sio shidati, nguzo shadidi yani, vyuma kwa kweli utie, na uzuie kwanza kwa maboriti au kwa vyuma ma scaffolding haya unafungua unazuia, alafu kisha ukae usubiri tena utie maji kila siku wiki mbili tatu mpaka ikauke, alafu tena haya ondoa vyuma, ondoa mbao, nini sakafu. Sasa Mwenyezi Mungu amejenga. Ikiwa nyumba amejenga hivyo Mwenyezi Mungu, mbingu hii basi haijajengwa? La, bila shaka imejengwa. Kwa hivyo waja'alna wa khalaqna. Lakini hapa nataka kuambia namna gani alivyoumba banaina. Na kwa nini kama jenga ili usione kitu dhaifu? Shidad. Unajua uje wingi wake ni shidad. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Huona namna gani tibaqa? Wamesema kwamba hii tibaq, hii ardhi ni center point, ni center of the whole universe, ulimwengu wote. Na haya yote tunaona ni mbele yetu sisi, sio matabaka kwa matabaka, kama ule sahani kwa sahani ukazipanga au kitu, la, hii tibaka zenye kunini congruence, yani mutatabika, kila moja tibqan lilakhar, kila moja inafanana na mwingine. Yani wewe unapoona na katika ardhi yetu hii tunapokaa, alikuwa kwa mashariki, alikuwa kwa magharibi, alikuwa kaskazini, alikuwa kwa kusini, popote katika ardhi hii, alikuwa katika kontinenti yoyote, akisimama akatazama juu anaona nini? Anaona mbingu. Ina maana kwamba ikiwa ardhi yetu ni kurawia shakl, spherical, kama duara, ina maana na mbingu pia duara. Kwa popote utapokuwepo katika ardhi hii yetu unaiona mbingu juu yako, na point yako wewe unapoiona pale ulipo wewe ni pointi ndogo tu, na unaona namna gani ukubwa wake. Niambie Mtume sala sala alipoona Jibril anashuka katanda juu huko, akaogopa, na sehemu ndogo tu ya mbingu ya dunia, sama dunia. Na tena tazama samaa dunia ilivyokuwa ukubwa wake, walaqad zayyana samaa dunia bimasabih, tumeipamba mbingu ya dunia. Adunia iko ya dunia, adunia hilia, adunia al-ulya ilikuwa juu, adunia ilikuwa chini kabisa, mbingu ya chini kabisa adunia. Aliposema katika sura zuyina linnasi hubu shahawati min an-nisaa wal-banina wal-qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fidda wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth. Mambo sita amefanya binadamu yapende. Anapenda wanawake, anapenda watoto, anapenda nini, mashamba, anapenda vipando, haya yote nini haya? Dhalika mataul hayati dunya, yani raha za nini, za maisha ya hali ya chini, maisha sio ya duniani. Hiyo maana duniani ndo asli maana, lakini ukienda deeper in meaning kwamba haya ni hayati dunia almutadania, yaliokuwa ya chini kabisa ukilinganisha ni wal akhiratu khairun wa abqa, ni khair zaidi na yenye kubakia milele. Kwa hivyo hapa maana dunia hii samaa dunia, samaa ya chini. Na kwa hivyo ikiwa ardhi ndo center point kama wanavyosema, wallahu alam taban, na dunia imezunguka bila shaka mbingu, dunia imezungukwa na mbingu, sema dunia. Kwa hivyo inakuwa nini mbingu? Mbingu duara kama vile ilivyo ardhi. Sasa popote unapokuwa unaiona juu. Mpira huu juu yako ni alikuwa huku anaona hivyo hivyo, anaona huku kila pale. Kwa hivyo ni duara mbingu ya mwanzo. Na tena ile sehemu ndogo tu, hata pengine hata 1% moja katika milioni haifiki ile sehemu unaiona katika mbingu ya dunia ukubwa wake. Si wanarusha wanatazama kwa madorubini yao makubwa makubwa, wanasema ukubwa wa universe ilivyo, Na hiyo ndio hiyo sehemu ambayo yenye kuonekana na binadamu, ama sionekana ni kubwa zaidi. Sasa hii samaa dunia tuje tukitizama ina maana gani? Hal ina maana kwamba ile sehemu unaiona ndogo, au wanapokusudia wanaposema waja'alna samaa, tumejalia sana saqfan, ni kama sakafu mahfudha iliyohifadhiwa uzuri, au yenye kuhifadhi. Mbingu hiyo Mwenyezi Mungu anaizuia, yamsiku samaa antazula, isije ikakudondokea. Na ikidondoka wala inzalata, nani anaweza kuizuia? Hakuna. Inapodondoka wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, nani anaweza kuizuia? Na anaizuia Mwenyezi Mungu wa samaa nini? Antaqaa ala al-ard, isije kakudondokea katika ardhi, kaizuia. Ma yumsikuna illa rahman. Ndege namna gani anaruka, ndege anaruka na kupiga mabake, akikunjua na akifunga, au sio? Umesoma katika aya 19 ya nini, alam yara ila tayri fawqahum safat wa yaqbid safat wa yaqbid safat wa yaqbid, katika aya 19 sura Tabarak, akikunjua akikunja akikunjua nini, na huko anakwenda anaruka, mara akakunjua tu anakwenda, huyo anaelea tu juu. Sasa kwa nini asianguke na gravity ikamwangusha kama ma yumsikuna ila mwingi wa rehma. Allah arrahman huwa latif huwa alkhabir. Latif anajua madogo kabisa yaliofichika wewe usiweza kuona hata kwa electronic microscope yako. Basi Allahu latif anayaona yote na anaona khabira yote yaliokuwa makubwa beyond your capacity, mbele ya yale ambayo uwezo wako kuweza kuona, ambayo unaona kitu gani? Unaona chochote hata katika sama dunia, unataka kujua na ya pili na tatu. Kwa hivyo tunasema ardhi ni kama sehemu kati, Center point, halafu imezungukwa na mbingu ya dunia na sehemu ndogo unaiona, ama ukubwa wake, fama khufia a'zam, yaliyofichika ni makubwa zaidi. Halafu hiyo mbingu ya mwanzo, halafu njoo ya pili, njoo ya tatu, njoo ya nne, mpaka mbingu saba. Hayo ndio ukubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba. Huna haki ya kukataa kwa sababu huna uwezo kuweza kunini, kuweza kucomprehend na kuweza kufahamu ukabeba maalumati haya makubwa. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa binadamu kuwa ni dhaifu kabisa. Kwa hivyo tunaposema sisi kwamba anaposema Mwenyezi Mungu wasamaa banainaha biaidin, na mbingu tumeijenga kwa nguvu kabisa. Wa inna la musiun, na tuko katika nini? Kuipanua na kuipanua. Hebu toka ilivyoumbwa, wahiya dukhan, ikiwa bado ndio kwanza moshi, ikaendelea ikaendelea kukula na nini mpaka kufanya nini, ulimwengu ukawa universe ukaumbika na nini, zikapatikana stars na ikapatikana the whole of the universe. Sasa hii samaa ma alak yalikuwa juu yako. Asamaa asli ya neno sama, sama yasmu, yani inakuwa juu. Fasamaa kula ma alaka, yote yalikuwa juu yako wewe inakuwa ni samaa. Wakasema hii samaa ni hii atmosphere ya upepo kilomita ngapi mpaka ukienda 60 sima ngapi ndo atmosphere, atmospheric air yetu hiyo ilikuwa juu, ilikuwa na nini na tabakati zake za atmosphere, za nini sphere na nini sphere sphere sphere, tu ni hii tunasema samaa. Wengine wamesema pengine labda ni hewa ambayo ndio imo ndani yake kuna nitrogen 78% karibu na oxygen karibu 21%, 20 point something, na carbon dioxide na other gases za nini. Hali hii ndio samaa yenyewe. Au samaa ni ule mchana unaona ubuluu uliokuwa juu na ukaona jua, au samaa ni ule ambao usiku unapoona kiza ukaona nyota nyota chungu zima na maplanets, vitu ambavyo vinaonekana na stars na nini, hizo ndio samaa yenyewe. Au samaa nini? Mwenyezi Mungu kasema nimekuumbeni juu yenu na Mwenyezi Mungu alivyoumba anasema kisha akaiumba baada ya kuumba ardhi kwa siku nne katika Surat Fussilat, thumma stawa ila samaa, ikisha akazielekea mbingu. Wa hiya dukhan, iko katika nini? Hali ya mwanzo kabisa kuumbwa, nayo ni hali ya nini? Zikiwa kama ulikuwa kama ni moshi tu. Hizi mbingu mwanzo asili yake hiya dukhan, wa hiya dukhan, naam. Halafu akasema nini? Faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha, akaiambia mbingu na ardhi njoni kwa khiari au kwa nguvu. Qalata ataina ta'i'in, mbingu na ardhi zote sasa tunakuja tunakutii Mola, tupe amri tutekeleze, hatuwezi kubeba jukumu. Imekataa. Fa abaina yahmilnaha, alipotaka kupewa amana ala samawati wal ardi wal jibal, fa abaina yahmilnaha, kama tunavyoona katika mwisho wa Ahzab. Imekataa kubeba. Wa hamala al-insan, amebeba binadamu, innahu kana dhaluman jahula. Dhaluman, kaidhulumu nafsi yake kwa kutokujua nini, kwa ujahili wake na ujinga wake, kujua uzito wa responsibility, almasulia aliyopewa, amana aliyopewa kwamba itamshinda, na ndio kwa maana ikawa wengi wao wanaokwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo alivyoumba kila ya dukhan, faqadhahunna sab'a samawat, akazifanya mbingu saba zote, saba samawati. Kwa nini? Fi yaumain, siku mbili basi, siku mbili ya masaa 24. La wallahi, siku mbili anazijua mwenye Allah. Ikiwa yaumaini, siku mbili ndio zile fezi za katika kujengeka mpaka ikawa mbingu. Ikiwa siku za anazijua mwenyewe, la ya'lamu illa Allah, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu kwake fi yaumin kana miqdaru alfa sanati mimma ta'udun, kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi. Hesabu siku zako mwaka mmoja siku ngapi, alafu piga mara 1000. Mwenyezi Mungu kwake siku ya akhera, fi yaumin kana miqdaru 50,000 sana, kama miaka 50,000. Tayib, yom gani hiyo? Mwachilieni mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Fi yaumain, fi yaumain, fi marhalatain, katika stages mbili, phase mbili, phase mbili. Mwenyewe Mwenyezi Mungu aliposema ndivyo. Kwa hivyo samaa dunia hii kama unavyoiona kwamba Mwenyezi Mungu ameipamba na kaijenga. Wayumsiku samaa an taqa, na anaizuia isianguke, na pia kaifanya iwe inapanuka na kupanuka. Hal samaa hizo ni hewa au samaa hizo tulizozitaja, ikiwa nyota, ikiwa ni planets, au samaa ni yote? Lakini wengi wanakwenda katika nini? Kwamba ulimwengu wote huu tunaona kwa mujibu wa aya kadha wa kadha, samaa dunia bimasabiha wa zina wa hifdhan min kulli shaitani marid, unahifadhi kwa kila shetani anataka kwenda kufika katika maeneo ya kutega masikio kusikiliza kwenye maudhi istimaa istiraq as-sam', kutaka kuiba kusikiliza yanazungumzwa juu na malaika na nini. Kwa hivyo hapa tukitasimama hapa inshallah karibu kwamba bado tutaimalizia kesho hii aya, kwa sababu mambo ya mbingu ni mengi sana. Mwenyezi Mungu anasema na siku tulipoibomoa hii wanaposema yauma tashaqqaqu as-samaa, ikiwa tashaqqaq kupasuka, bila shaka kwa kule kujengeka kwake. Kwa hivyo samaa banainaha. Akili ya zamani ilikuwa said fi yami Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa watu wanajua samani wazi tu hata anaposema mawingu sisi tunaona madha yanaelea juu, maana mepesi. Na Mwenyezi Mungu anakuambia toka sahaban thiqalan, sahaban thiqal, mawingu mazito. Na dalili, tazama kidege chenu ukipanda ukienda zako Pemba tu hapo unapita kwenye mawingu, ndege lote linatikisika, hofu, moyo unadunda. Hauongo bwana. Nini? Mawingu mepesi kidogo, chap umeingia kwenye mawingu, papo umetoka nje ya mawingu, papo mawingu mengine, mpaka unaona ile chake. Alhamdulillah, tushapita mawingu, tushaanza kuta sahaban thiqal. Hebu niambie, yoyote aliyekuwa hajapanda kupanda kwenye ndege, unaingia katika turbulence, ndege kubwa unachukua watu 400 350 na unakwenda juu katika mawingu ya juu, na unahisi kwamba fungeni ukanda sasa hivi. Unasikia mtikisiko kila mmoja na hofu. Tunaingia katika matabat, tunasema matabat hawaia, katika nini turbulence wanaita upepo ambao unaosha. Subhanallah, ikiwa maneno haya imepita wakati wake katika kuzungumzwa, maana nini hasa ni mbingu, nini hasa ni mawingu, nini? Subhanaka ya Rabb, wewe ndio uliumba na mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo hapa ukitizama Mwenyezi Mungu ameumba na anaizuia antaka sije kaanguka na hizi mbingu, hal kitu gani kinachozuia? Unajua hii aslan ya Mwenyezi Mungu anaposema wabanaina, na tumejenga, idha samau binaan, as-samau ni jengo muhkama, imekuwa imejengwa kwa mpango mzuri ulioungana na kunini kushikana, iliyojengeka hii cosmos au universe wanasema ni nini, in orderly and harmoniously built universe, imejengwa kwa mfumo wa kwenda sawa sawa na viumbe alivyoumba Mwenyezi Mungu wote ni sawa sawa. Leo nakwambia hii ardhi tulipokuwepo sisi na mbingu na nyota unazoziona sisi tuko katika nini? Katika ardhi. Ardhi hii ni moja katika familia nini? Familia ya jua letu hili ambayo liko maili 150 milioni kilomita, Na hii jua hili na ina watoto wake inazunguka ma planets, na hizi planets na watoto wake moon, miezi kila moja ina miezi miwili, mwezi mmoja, sisi mmoja tu mwezi mwingine hauna kitu. Planets hizi tisa zinazozunguka zote zimeshikamana na nini? Na jua kwa gravity power au inertia, whatever it is, power of gravity ambayo inazuia kila mmoja kazuia watoto wake wasitoke katika mzunguko wake katika eneo lake. Na hii ni solar system moja na solar system a million yalikuwa katika galaxy yetu hii, hii galaxy yetu ya nini? Ya Milky Way. Na galaxy yote hii imeshikana pamoja na ziko ma millions and millions of other galaxies, na super galaxies na super clusters of galaxies. Hii ndio binadamu sasa, hizi zote zimefanya nini? Kuwa nini? Kuwa ndio universe. Ilmu ya binadamu finyu, mwache mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaelezea baadaye inshallah kwa kushikana.
Kwamba ardhi hii imeshikamana na universe hii ambayo yenye planets na stars na galaxies na moons, eh? Kwa hivyo na space yote na matter iliyo ndani yake na energy na time, na wewe na mimi tulikuwa katika sote tunaingia katika maumbile haya aliyoumba Mwenyezi Mungu. Subhanak ya Rabb, subhanak. Na mzunguko wake centrifugal force iliyopatikana ambayo kuzuia, kwa sababu leo ukichukua kamba na jiwe ukazungusha zungusha litoki, ukisita pupu linachomoka, sio? Ile centrifugal force ile katika mzunguko wa spinning hii inasababisha kila kitu kwa hapa pake isije kachomoka pahala ikenda kagonga star nyingine kagonga. Hadha min khalqillah, hadha ma khalaqa Allah, aruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni aliumba yule min duni llah, nani kaumba kitu? Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.